Kuwaandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele na nini na ujio wa pili wa Yesu Kristo. Ni sawa? Tukazungumza kwamba kuna moja kati ya njia ya kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele ni aina ya injili wanayohubiriwa inayosababisha waokolewe. Mtu akiokoka kwa injili sio kwa sahihi, maana yake hata wokovu atakaoishi sio wokovu sahihi. Kwa mfano, mtu alikuja akaambiwa njoo kanisani kwetu utazaa, njoo kanisani kwetu utapata gari, utafanikiwa. Watu wanashuhudia, wanauza. Kwa hiyo akaokoka ili auze, duka lake lianze kuuza. Huyu mtu huwezi ukamlaumu atakapokuwa anaendelea na maisha ya dhambi, kwa sababu hajawahi kuambiwa kuhusu utakatifu, usafi, maisha yasiyokuwa na waa wala kasoro, kwa sababu aliokoka ili auze duka, duka lake liuze. Kwa hiyo yeye hana kosa, mwenye kosa ni aliyemhubiria. Mfano, mtu akamwambia, unajua wewe unavyoteseka hivi, unavyoumwaumwa, ungekuwa unasali kanisani kwetu ungekuwa umeshapona. Umeelewa? Kwa hiyo akaja ili apone, na akapona na akaanza kusali. Akasema siwezi kutoa mguu wangu ABC kwa sababu Mungu alinitendea maajabu hapo. Kwa hiyo hakosi ibada, lakini hana Yesu. Umepata kitu eh? Haya. Kwa hiyo injili ikihubiriwa vibaya inazalisha washirika walioamini vibaya. Tukawa tumejifunza tukaona kwamba injili inapaswa kulenga nini? Uzima wa milele. Kwa nini uzima wa milele? Ni kwa sababu mwisho wa siku kitakachokuwa na maana baada ya maisha haya ni uko wapi na uko wapi milele. Tunakwenda sawa sawa? Tukaona kabisa hata kama ulifanikiwa ukapiga hatua ukawa milionea, ukawa bilionea, lakini kama upo mbinguni wewe umeferi kuliko wote waliowahi kuferi. Ni sawa? Haleluya. Tunakwenda vizuri eh? Sawa. Nikasema kuna aina kadhaa za injili bandia. Tuliona kwenye kitabu cha Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya ngapi Wagalatia? Wagalatia sura ya ngapi? Sura ya kwanza mstari wa 6 tulisoma mpaka wa 9 nafikiria wa 10. Tukaona kuna kitu kinaitwa injili ya aina sawa sawa. Yaani ukisikia kwa juujuu ni kama injili. Lakini hii injili unaweza kukuta mtu anasema njoo kwa Yesu utatajirika, njoo kwa Yesu utafanikiwa, njoo kwa Yesu utakuwa milionea, kwa Yesu utajiri upo, kwa Yesu magari yapo. Lakini ukiangalia kwa haraka ni kweli kwa Yesu yapo, lakini hiyo sio yenyewe. Ni sawa na mtu anayekuambia hivi, karibu uajiriwe kwenye kampuni yetu, utapewa nyumba ya kukaa, utakuwa unapewa usafiri wa kutoka nyumbani kuja kazini, utakuwa unapata likizo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kwa sababu hiyo karibu kwenye kampuni yetu. Hiyo sio sawa. Kinachopaswa kumvuta mtu kwenye kampuni ni mambo kadhaa. Moja ni mshahara mzuri, lakini cha pili mazingira mazuri ya kuweza kufanyia kazi professional yake vizuri na kuchangia mtaji wa akili na uwezo aliopewa na Mungu. Ni sawa? Alafu hizi bonus nini ni nyongeza, ni sawa? Sasa sisi tunapohubiri injili alafu tukachukua vile vya nyongeza tukaifanya kuwa main, tukaifanya kuwa ndio vya muhimu, tunakuwa tumeferi. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nikasema kuna aina nyingi za injili. Nikasema mojawapo ya aina ya injili ambayo ni injili ya namna nyingine ni nini? Sikusikii. Si mna notes hapo mnaibia kwa sababu mjawahi kusoma nyumbani, mliandika mkaondoka. Injili ya nini? Injili ya vitu. Nilisema hivyo. Hebu someni tena. Injili ya utajirisho. Mtu unasikia mtu anatoa shuhuda anasema namshukuru Mungu nilikuja hapa nikiwa ninatembea kwa miguu, sasa nimepata gari. Gari yenyewe sasa ni IST iliyotumika miaka 4. Yaani IST ya milioni 3 alinunua wa kwanza, ikaendeshwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 4, alafu na yeye ameuziwa milioni 2. Alafu anashuhudia, anamtukuza Mungu, amepata gari. Hiyo ni gari, ni scraper. Sasa aina hiyo ya shuhuda itamfanya Bakhresa aokoke. Aina hiyo ya shuhuda itamfanya nani? Mo Dewji aseme na mimi namtaka huyu Yesu. Kwa sababu yeye hayo yote anayosema tu, labda kuna dhambi inamtesa. Kuna maisha ambayo anayaishi sirini sio sawa. Anataka suluhu ya hayo. Kila tajiri, kila maskini, kuna kitu kinamsumbua ambacho kinahitaji mkono wa Mungu. Wewe ukizungumza haya mafanikio madogo madogo hayawezi kumbadilisha wala kumsaidia, kwa sababu mwisho wa siku haya yote kuna watu wanayo lakini hawana amani. Kuna mtu hana usingizi, kuna mtu hana furaha, ana jambo alilifanya miaka 10 iliyopita, alimtoa mke wake kafara. Anataka sasa kila akiwaza moyo unauma.
Ajui, anaamini Mungu hawezi kumsamehe tena. Alipaswa kusikia kuhusu nguvu ya Yesu kusamehe na kubadilisha. Sio kama unanisikia? Kwa hiyo kuna vitu vingine sio injili, ni marupurupu, ni nyongeza za injili, na hayo yote mtazidishiwa. Sisi ndo tunayafanya, na hayo yote ndo namba moja. Tunakwenda sawa sawa. Haya, tukazungumza aina nyingine ya injili, ni injili ya neema batili inayokutia moyo katika dhambi. Neema batili inayokutia moyo katika dhambi. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Yuda sura ya kwanza mstari wa 3 hadi wa 5. Maandiko yanasema, nami nilipokuwa nikifanya bidii kuwaandikia, naliona vema kuwaandikia ili kuwaonya ya kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu wamejiingiza kwa siri, wamejifanya na wao ni wachungaji na wao ni watumishi wa Mungu, lakini wanaibadilisha neema ya Mungu kuwa ufisadi. Hujawahi kusikia kuna mtu mmoja nilimsikia anahubiri anasema duniani hakuna dhambi. Wewe ukizungumzia dhambi Mungu anakushangaa. Hakuna dhambi duniani. Ukisema baba nimekosea, anasema huyu anaongea vitu gani? Anaitwa mzee wa neema huyo jamaa. Anakuambia dhambi hazipo duniani tena. Kama hazipo maana yake hakuna anayepaswa kuhukumiwa na Mungu, ni muongo sasa. Sio kama unanielewa? Dhambi zipo. Dhambi zipo, ila kuna Yesu anayewabadilisha watenda dhambi, na kuna Yesu anayewapa watu nguvu ya kushinda dhambi. Sema tena amen. Kwa hiyo dhambi ipo, na dhambi ndio sababu kubwa ya Yesu kuja duniani. Mathayo 1:21 maandiko yanasema kabisa ya kwamba jina lake ataitwa Yesu, kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hakuna dhambi, hakuna haja ya Yesu. Umenisikia vizuri? Dhambi zipo, ila ukisema umeokoka alafu unaendelea na maisha ya dhambi kwa sababu tu Yesu alimaliza, Yesu alishayaondoa, Yesu alitukamilisha, alafu uliyekamilishwa unaishi kama aliyebomoka, aliyebomonyoka, unakuwa unadanganya. Ukisema Yesu alitukamilisha, Yesu alitugeuza, Yesu alitupa ushindi, Yesu ametukamilisha kwa toleo moja, maana yake tunachokitaka baada ya hapo, tukikagua maisha yako, tukagua mwenendo wako, unaonekana sawa na mtu aliyekamilishwa. Aliyekamilishwa maana yake ni asiyekuwa na kasoro. Ukitafuta sehemu yoyote uwezi ukapata cha kumshtaki. Uongo kweli? Lakini sasa wewe ukisema umekamilishwa na Yesu halafu unazini, unaiba, unatukana, una chuki ile ile, una visasi kama wasio na Yesu kabisa, utatuambiaje kuhusu Yesu sasa? Maana yake Yesu naye ni feria kama wewe. Sasa kuna neema feki. Kuna binti moja alinichekesha akasema kijana mmoja wa kiume alimfuata, wanasali kwenye fellowship yao. Kwa hiyo yupo tu na yeye ameokoka, watu wameokoka. Kwa hiyo akamfuata akasema amempenda, anaomba waanze mahusiano kuelekea ndoa. Wakaanza wakaenda kama ndani ya miezi miwili yule kijana akamwambia, mimi ninaomba unikubalie tulale pamoja, tushiriki tendo la ndoa nje ya ndoa, tuzini. Ila aliitwa uzinzi kule kwao. Huyu ndugu yule dada akasema haiwezekani, tumeokoka. Maandiko yanasema wazi Mariamu na Yusufu walikuwa wameposana. Tena wewe hatujaposana, tuko kwenye kuchunguzana tu hapa. Lakini walikuwa hawajakaribiana, hawajagusana. Ndo standard za utakatifu. Zinaa haistajwe kwenu. Huyu ndugu akasema tatizo lako ni kwamba hujasoma maandiko. Maandiko yanasemaje? Warumi 8:34 hadi 37, kitu gani kitatutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu? Je, ni uchi? Je, ni uchi? Je, ni uchi? Sema je, ni uchi? Maana yake hakuna nawe zina akiwa amevaa nguo. Je, ni uchi? Akasema hata uchi hawezi kututenga na Mungu. Mungu alishatupenda sana akamtuma Yesu, hata ungezini haibadilishi lolote. Kwa hiyo wewe una shida ni kwamba wewe una urokole wa kizamani. Hata ungekuwa ni wewe ukaambiwa hivyo, unaweza ukaelewa kweli? Yaani hata tuachane na kwamba wewe sio mchungaji wala nani. Yaani mtu anakuambia kwamba kuzini ni sawa, wala haiondoi kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe unaweza ukaelewa. Kwa hiyo akasema hakuna kitu cha kutenga na upendo wa Mungu. Yule binti akanifuata akasema, baba ni kweli? Kaambia umeangukia kwenye mikono ya mnyang'anyi. Maandiko yanasema mtu mmoja alikuwa akiteremka kuelekea Yerusalemu, akaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi, wakampiga, Wakamwacha roho ikiwa inakaribia kuondoka. Sasa kuna mtu unaweza ukaangukia kwenye, ukafikiri umekutana na mtu aliyeokoka, kumbe umeangukia kwenye mkono wa mnyang'anyi. Shida sio shalom shalom, nasali huduma sijui ya nini nini na urejesho, sijui nasali kanisa fulani fulani sijui. Siku hizi mambo yamebadilika. Sio kila anayesema shalom na anajua maandiko ameokoka. Siku hizi watu wanajua maandiko hadi wapotoshaji. Umenisikia vizuri? Yeyote asiyeamini kwenye utakatifu, asiyeamini kwenye kujitunza mbali na dhambi, asiyeamini kwenye maisha makamilifu, asiyeamini kwenye kutembea kama Yesu anavyoishi, huyo mtu hajaokoka. Wokovu wa kweli, hata kama mtu anasuasua, kuna maeneo bado anakwama, lakini hatetei dhambi. Hata kama kuna eneo bado ana udhaifu, lakini hatetei dhambi. Ukiona mtu anatetea, anasema unajua tumevaa mwili, sisi ni watu tu, Mungu anajua. Huyu sio, huyu hajaokoka. Kila mtu aliyeokoka hata akikosea inamuuma. Kila mtu aliyeokoka hata akitenda dhambi hawezi kucheka, analia. Kigezo kwamba mtu ameokoka, unaona na msimamo wake kuhusu utakatifu, msimamo wake kuhusu usafi, maisha yasiyokuwa na waa, maisha yasiyokuwa na ujanja ujanja. Hicho ndio kipimo. Una girlfriend anakuambia unaweza ukaja ukalala kwangu, haina shida. Alafu na ameokoka ndo anaongozaga maombi kanisani kwangu. Au boyfriend anakuambia wala haina shida, nakuja tutakaa tunaongea ongea, ikifika saa 6 nitaondoka. Tangu saa 12 jioni yuko na wewe sasa nyumbani kwako, chumbani kwako. Baadaye ukija kusema alinikamata kwa nguvu. Kwa nguvu wapi? Hakuwa na nguvu pale. Pale kulikuwa na makubaliano, ila mmoja ameonyesha vitendo, mwingine anafanya matendo, mwingine yuko tayari kwa lolote. Naongea na mtu. Mtu yote ambaye anacheka cheka na dhambi hajakutana na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inashughulika na dhambi. Tito sura ya 2 mstari wa 11. Tito 2:11. Tito 2:11. Maandiko yanasema namna hii: kwa maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Sema mwalimu Neema. Sema tena mwalimu Neema. Yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna, sio baadhi ya mambo. Ubaya wa na nini? Na tamaa za kidunia, ili tupate kuishi maisha ya haki na usafi na utauwa katika dunia hii ya sasa, sio mbinguni, hapa hapa. Sema hapa hapa. Ndio, hiyo ndo neema ya Mungu. Sasa inamfundisha mtu kuchukia dhambi, inamfundisha mtu kutopenda maisha yasiyofaa, inamfundisha mtu kutopenda njia za ujanja ujanja, maisha yasiyo na utukufu.